Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatutaki mambo ya nusu mkate na tuweze tukafanya mazungumzo yoyote na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Haya ni maneno ya naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amefunguka hii leo na kuweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza haina mpango wote wa kuweza kufanya mazungumzo ya handshake na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Aidha, kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba Raila Amolo Odinga pamoja na Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta wanafaa kueleza mahali ambapo pesa bilioni 15 ziliweza kupotea, akisema kwamba ni lazima Raila Amolo Odinga na kinara wa Azimio la Umoja One ama kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na Rais William na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta waweze kuelezea pala wakati ambapo waliiba pesa za taifa hili la Kenya. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba hakuna mambo yote ya handshake na wala hakuna mambo ya nusu mkate. Ikumbuke kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amesema saa chache tu ambazo zimepita kwamba hana haja ya kufanya handshake na serikali ya Rais William Samoei Ruto. Je, unafikiria kwamba masuala hili la Rigathi Gachagua kukataa serikali ya nusu mkate itawezekana? Na je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga anataka serikali ya nusu mkate ama anataka nini? Niweze kupata maoni yako pale chini, na pia kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.